Nasikia kuna watu wengine walisema ati hatuwezi kuja hapa. Hao ni akina nani? Ha? Waeleze nimerudi nyumbani, nimefika kwa bedroom na
Wameua Raila Amolo Odinga, wamemuua Raila Amolo Odinga, na sasa Kakamega oye! Na sasa wanataka waue chama cha Raila Amolo Odinga.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ni takribani miezi 4 tangu kupumzishwa kwa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kuna maswali mengi ambayo yamekuwa yakiibuka. Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali yasiyo na majibu kuhusiana na vile ambavyo kifo cha Raila Amolo Odinga kilivyoweza kutokea ghafla wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule India. Ni kifo ambacho kiliwashangaza Wakenya wengi, na mpaka siku ya leo asilimia kubwa ya wananchi imekuwa ikitaka kujua, je, kweli hiki kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa ni cha kawaida ama ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa kiweze kufanyika? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo baada ya mkutano ambao umefanyika kule Kakamega, mkutano wa Linda Ground, mkutano wa Linda Mwananchi, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna swali ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza bila kupata majibu. Je, ni nani ambaye alihusika na kifo cha Raila Amolo Odinga? Kwa sababu tunapozungumza sasa hivi, mmoja ya viongozi wa DCP ambaye ni Deputy Party Leader wa DCP Cleophas Malala, kuna kitabu ambacho anaendelea kukiandikisha sasa hivi, kuna play ambayo anaendelea kuitengeneza akiuliza who killed Amolo. Inaonekana watazamaji wangu, hawa viongozi ama baadhi ya hawa viongozi wanajua vile ambavyo kifo cha Raila Amolo Odinga kiliweza kutokea, na kwa njia moja ama nyingine huenda kifo chake hakikuwa cha kawaida, kwa sababu wakizungumza siku ya leo, gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo amesema ya kwamba walimuua Raila Amolo Odinga na sasa wanataka kuua chama chake kama vile ambavyo walimuua. Kwani ni kina nani ambao hawa James Orengo anawazungumzia walihusika kwenye kifo cha Raila Amolo Odinga? Ingawaje hajajitokeza waziwazi, lakini ameanza kupeana picha yani kina nani ambao walihusika kwenye kifo cha Raila Amolo Odinga. Hii ina maana ya kwamba sasa Wakenya wamejua ukweli, kifo cha Raila Amolo Odinga hakikuwa cha kawaida. Kuna mtu fulani ama kuna jambo ambalo lilitendeka likasababisha kifo cha Raila Amolo Odinga. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu gavana wa Siaya County James Orengo akizungumza siku ya leo kule Kakamega County ambako walikuwa wameenda kwenye mkutano wa Linda Mwananchi pamoja na Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Kabla ya kuweka hii video mtazamaji wangu, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lakini kitu ambao ilitupiga sana ni kuua ile kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga. Wameua Raila Amolo Odinga. Wamemuua Raila Amolo Odinga. Semeni ui! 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 Na sasa Kakamega oye! Na sasa wanataka waue chama cha Raila Amolo Odinga. Wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga. Wangapi wamesema chama ya Raila ODM iko imara? Waniweke mikono. Na katibu mkuu ya chama cha ODM ni nani? Ni nani? Ni nani?
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Na deputy Tumemsikia baba.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Aka eh.
Sifuna ni kusema Kasongo must go. Na mimi najua nikiwaambia ni nyinyi, ngoja ngoja, nikiwaambia ni nyinyi mmenituma, wanafikiria ni uongo. Nataka mseme wasikie kutoka hapa mbele. Nikisema Kasongo, sema one time. Kasongo, Kasongo na watu wake, wakora wake, kina Sudi, kina Wanga, kina Oburu, waende wasiende, waende wasiende. Mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakati tuliandikishana ule mkataba, tulisema ya kwamba itachukua mwaka mmoja watupatie ripoti kurekebisha haya mambo yote ambayo tumezungumzia juu yake. Baada ya kuandikisha na baba, bado wanaua vijana, bado wanadhulumu vijana. Ati ukiandika kwa Facebook namna hii unakujiwa na Subaru. Hiyo sio maisha ambayo Wakenya wanataka kuishi, si ndio? Kwa hivyo mimi namwambia Mheshimiwa William Ruto, imesalia chini ya wiki 3 kabla huo mkataba uishe, na hakuna mtu ambaye anaweza kusign extension ya hiyo mkataba unless uende Bondo uamshe baba aweke signature yake. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba alipozungumza mara ya mwisho aliuliza swali moja na nataka muulize na mimi. Baba aliuliza, "Who told you?" Nataka Vihiga muulize hii swali mpaka kina Wanga wasikie. Who told you? Who told you? Who?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huyo ni Gavana James Orengo akizungumza siku ya leo, na pia Edwin Sifuna akizungumza kuhusiana na vile ambavyo wanaendelea kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Lakini lile jambo ambalo ningependa tulizungumzie leo ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa maoni yako wewe mtazamaji wangu, mpaka mahali imefikia sasa hivi, ripoti ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa viongozi mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na hiki kifo cha Raila Amolo Odinga, unaona kweli hiki kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa ni natural death, kilikuwa ni kifo cha kawaida, ama ni kifo ambacho kilikuwa kimesababishwa ama kuchangiwa na jambo lingine tofauti? Wewe umeweza kumsikia mwenyewe Gavana James Orengo akisema kwamba walimuua Raila Amolo Odinga na sasa wanataka kuua chama chake kama vile ambavyo walimuua Raila Amolo Odinga. Kwa maoni yako wewe unaona ni nani ambaye anazungumziwa wakati Gavana James Orengo anasema ya kwamba walimuua Raila Amolo Odinga? Kwani ni nani huyu ambaye anazungumziwa hataki kumtaja jina? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Najua mnataka kujua Winnie Odinga yuko wapi. Amekuwa kimya kwa kipindi kirefu baada ya kusimama na Edwin Sifuna alipoondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Nitakuwa narejea hivi punde na habari za Winnie Odinga na msimamo wake ni upi ndani ya ODM.